Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikukaribishe sana kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi. Mimi naitwa Anna Fortness na kikawaida katika chaneli yetu huwa tunakuletea habari mbalimbali zinazogusa jamii moja kwa moja. Na leo katika studio zetu tumepata kutembelewa na ugeni. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya No Limit, anaitwa Miss Linda Bonso, na tutazungumza naye kuhusiana na taasisi yao inajihusisha na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nikusihi sana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nina imani utaenda kujifunza vitu vingi sana. Linda, habari za kazi?
Nzuri, nzuri, asante.
Karibu sana.
Asante.
Okay, tuanze moja kwa moja. Unaweza kuielezea labda historia kwa ufupi, taasisi ya No Limit inajihusisha na nini na mmeanza lini labda na mpaka sasa hivi mko wapi?
Kwanza nashukuru kunipa nafasi ya kujitambulisha. Mimi naitwa Linda Bonso, ni CEO wa mkurugenzi wa No Limit Foundation. Ni taasisi ambayo tumeanzisha mwaka juzi mwezi wa 7 2020. Unapoanza taasisi lazima ukamilishe baadhi ya vitu. Kwa hiyo rasmi tulianza mwezi wa 7 mwaka juzi, na inaitwa No Limit Foundation kwa sababu sisi hatuna specific watu ambao tunawatembelea private, tunakuwa tunachukua wenye uhitaji kwa ujumla wote, vijana, watoto, wazee, wajane, walemavu na kundi lote la wenye uhitaji.
Okay.
Yeah.
Ni nini kilipelekea mkaamua kuanzisha wewe hapa mkaamua kuanzisha taasisi ya No Limit Foundation? Yeah.
Tukiangalia kwenye dunia sasa hivi, sisi wanadamu tunaweza tukasema hatujakamilika pia, lakini kwa jicho lingine ni kwamba kwa mfano mimi na wewe tumekamilika, lakini kwa bahati mbaya sana tunaweza tukatengana kidogo, baadaye ukapata ajali, labda umekatwa mguu, tayari utakuwa kwenye kundi la walemavu. Kwa hiyo si wote tumekuwa tuna fikra na kuhisi kwamba kila kitu kinaweza kutokea anytime.
Walemavu wenye uhitaji.
Tuna walemavu ni ndugu zetu, ni watu kama sisi. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nilipata hamasa kuanzisha hicho kitu ili niweze kuunga mkono serikali kwanza, kwa sababu serikali inafanya kazi kubwa kutembelea watu. Lakini ukiangalia kwa upande wetu sisi tuna ndugu, tuna watu ambao tunawafahamu ambao wamepitia hiyo hali. Kwa hiyo ukiunga mkono pia unaongeza kitu katika jamii.
Okay. Umesema hamna kundi maalum, yaani watu maalum ambao mnawafikia, lakini pia umegusia swala la walemavu. Hawa walemavu ni vijana, watoto au ni kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu naona juzi mlipokea tuzo kwenye siku ya mtoto wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kufahamu mnagusia marika labda walemavu watoto ni wadogo au hata wazee pia?
Hata wazee wote. Kwa sababu kwa mfano Jeshi la Wokovu ni shule ambayo nimefanya nao kazi toka mwaka jana, tupo nao na mwaka huu pia. Kwa hiyo wale kuna kundi la watoto wa shule wanaosoma, kwa sababu ukifuata historia kila mtoto ana historia yake na kila mtoto ana ulemavu wake.
Yes.
Utakuta labda mwingine amekatika mkono, mwingine mguu, kuna walemavu wa ngozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoenda kutembelea watoto kama wale shule, inakuwa wote unaweka kwenye kundi moja. Yeah.
Okay. Unaweza ukasema mnajivunia mafanikio gani mpaka sasa hivi kama No Limit Foundation?
Labda nianze kusema kwamba taasisi nyingi ambazo zinatoa msaada, zinasaidia, lengo ni kusaidia, kuwezesha. Lakini katika research zetu tumejaribu kutengeneza kitu ambacho haikuwepo mwanzo. Kwa mfano, sisi tumetengeneza swala la pedi kugawia, tumeona watu wanafanya. Tulipata idea kutengeneza makabati maalum ambayo inafanyaje, itakaa specially ofisini kwa mwalimu mkuu. Endapo mtoto wa kike amefika kwenye siku zake, hatolazimika tena kwenda nyumbani au labda kuvuka barabara kwenda kutafuta, kwa sababu anakuwa anakosa vipindi shule.
Yes.
Ikiwepo anapata msaada shule hapo hapo, inakuwa inasaidia. Kwa hiyo tumetengeneza, tumepeleka mpaka hapo, tumepeleka shule kama 6. Yeah, kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya research, tunaangalia ni kitu kipi ambacho tunaweza tukafanya na sisi angalau tutoe msaada wetu.
Kwa unaweza kusema mpaka sasa hivi mmeshawafikia wananchi wa Dar es Salaam peke yake au mmeshazunguka pia na mikoa mingine?
Kwa Kusema kweli, toka mwaka juzi mpaka sasa hivi naweza nikasema taasisi bado sio kubwa, na tumefocus kufanya Dar es Salaam, especially mimi nakaa Kurasini. Niliweza kutouch Kurasini kwanza kwa sababu ni nyumbani. Wanasema charity begins at home.
Yes, begins at home.
Kwa hiyo kabla sijaanza kwenda mbali mbali mbali, wache nitengeneze kwanza nyumbani kwetu, alafu baadaye tutaenda mikoani na hata Mungu akisaidia nje ya nchi pia.
Inshallah.
Amina.
Mapokeo yako vipi kwenye jamii hizo ambazo mnawagusa kwa namna moja ama nyingine?
Mapokeo yako, yani tunashukuru kwa kweli, kwa sababu mimi binafsi huwa napata pongezi sana kwa watu mbalimbali. Siwezi nikawataja kiukweli, lakini napata pongeza sana na inanipa mimi nguvu, ni kama inaniboost fulani ili niweze kuendelea kufanya hizo kazi. Kwa mfano Jeshi la Wokovu, jana nilivalisha watoto 15 kwenye siku ya mtoto wa Afrika. Nilifanya kwa moyo, niliwafurahisha watoto in terms of mavazi kwenye fashion show. Nimevalisha watoto 15. Nimeshangaa mwaka huu wakani surprise. No, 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 tutakutafuta wewe tu, njoo tuvalishe. Sikujua kwamba huku walifurahia kazi yangu na walitamani niwe tena nao.
Okay.
Sasa so nikawa nimekuwa very surprised kwa sababu ni siku ya mtoto wa Afrika, waliniomba nivalishe watoto kitamaduni zaidi, ni either kanga, kitenge, batiki ama kila kitu ambacho kinahusu Afrika.
Masuala ya Afrika.
So nilijitahidi, zoezi ilikuwa sio rahisi, but we thank God tumelifanya vizuri na nimepongezwa, nimepata tuzo, asante sana.
Sio rahisi. Hongera.
Na ni vitu ambavyo nahisi watu wengi tungekuwa tuna kitu kama hicho ingeamsha watu wengi, kwa sababu mimi naamini kuna watu wengi wanatamani kusaidia lakini hawajui wanaanzia wapi.
Yes.
So ndo kitu kama hicho.
Tuzo hii ina, ukiangalia kwanza kwa watu ambao hawajaiona, tuzo imeandikwa Linda Bonso Mtoto Afrika Awards 2021-2022.
Yeah.
Tuzo hii ina maana gani kwako?
Ina maana kubwa sana. Yaani kwangu ni kama nimekuwa sijui mtu aina gani. Ina maana kubwa sana, inaniboost, inanipa new horizons, yani najiona ni mtu sio wa kawaida. Nimesaidia jamii, nimesaidia serikali kwa njia moja ama nyingine, lakini pia naweza nikasema ili tuzo ni nastahili kupata kitu kama hicho kutokana na nguvu zangu, juhudi. Pia nachukua fursa hii kushukuru watu wote walionisaidia kutimiza malengo, kwa sababu tunapozungumza taasisi, taasisi sio kitu kidogo, taasisi sio mtu mmoja, taasisi ni watu wanaokusupport, watu wanaokubeba, watu wanaokunyanyua na watu wanaopenda maendeleo ya jamii na wananchi.
Na ndio nilitaka nikuulize hapo hapo, unajua kitu unachokifanya sio kidogo, kufikia hawa watu wote unavyowasaidia kwa kazi yako wewe mwenyewe peke yako sio kazi rahisi. Nataka kufahamu kama unashirikiana labda na taasisi nyingine ama uko wewe kama wewe.
Toka mwaka juzi sijashirikiana na watu hasa. Kuna watu, kuna process ya kufuata ukitaka kushirikiana na taasisi nyingine. Kusema kweli tumefanya sisi kama sisi No Limit Foundation na founder members tupo watatu tu, lakini pia tuna watu marafiki, ndugu, jamaa ambao wanaweza wakatusaidia. Mwaka huu nilipata fursa ya kuungana na Care for Disabilities na naamini ninapoendelea kufanya kazi ninapata mwanga kufahamika na kujuana na watu mbalimbali ili iwe rahisi kufanya kazi.
Okay. Ni nini malengo makuu ya No Limit Foundation?
No Limit Foundation, lengo kuu hasa ni hasa labda niseme lengo kuu la No Limit Foundation au taasisi yoyote au foundation yoyote ni kuunga mkono serikali kuweza kuonyesha kwamba hivi vitu japo serikali inatoa inafanya au serikali inatimiza, na sisi pia watu baki tunaweza tukakamilisha na kutoa mkono pia, kusaidia pia na kuongeza kitu pia.
Okay. Kwa tunaenda kumalizia, nitaka nifahamu, umezungumzia watu ambao umewagusa mpaka sasa hivi, lakini pia una malengo, unatamani hata kufika nje ya nchi.
Kuna kitu gani ambacho unatamani labda ungekipata ama msaada ambao ungeupata uweze kusaidia wewe na foundation yako kufikia huko ambako mnataka kufika?
Sana sana ni funds tu. Yaani unajua unapokuwa una watu, unapokuwa una funds, unapokuwa una hela, unakuwa una watu wa kukusupport, na hisi mambo mengine ni vitu vya kawaida. Lakini tukizungumzia kiuhalisia, taasisi kama taasisi haiendeshi na mtu mmoja. Taasisi, ili uendeshe taasisi lazima uwe na watu behind, kushoto kulia, watu wanakuunga mkono. Ndivyo tunavyoishi, mwanadamu yote anaishi kwa kusapoti. Ukitazama kwenye maisha sasa hivi, watu wanaoendelea sana sana sio wao, lakini wanapata support chini, kupitia media, kupitia watu baki, kupitia serikali vile vile, na hisi mambo mengine yatafuata tu.
Okay, mimi nashukuru sana kwa kuzungumza kama neno moja kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi.
Asante.
Nakumbuka tunazungumza hapa umesema wapo watu wengi ambao wanatamani kuanzisha vitu vya namna hii lakini hawajui pa kuanzia. Labda kama una neno moja kwao unataka kuambia kabla hatujamaliza.
Mimi kitu ambacho nataka kusema ni kwamba kila kitu kinawezekana. Ukiweka malengo, ukiweka nia, kila kitu kinawezekana. Alafu pia usianzishe kitu kwa sababu unataka kuanzisha. Kwa sababu kuna steps, kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Unatakiwa upate process alafu ifanye sahihi, kwa sababu hata kama sio taasisi, kuna watu wana talent zao tofauti. Kwa sababu mimi kwa mfano nafanya taasisi, lakini this is mimi ya kwangu mwenyewe, lakini wewe kila kitu unachoweza kufanya, jaribu kufanya research kwanza, fuatilia, simama kama wewe, na kupa 100% kwamba utafanikiwa tu. Yeah.
Okay. Huyo alikuwa ni Linda Bonso kutoka No Limit Foundation, na umemsikia alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na taasisi yake, ni kitu gani ambacho wanakifanya na mafanikio ambayo wamefikia mpaka sasa hivi na malengo yao makuu ni nini. Nikushukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, hakikisha umesubscribe, lakini pia tufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ninaitwa Anna Potnes, asante sana kwa time yako.
Nimebubu pale mwisho.
Umefanyaje?
Hiyo ya mwisho hiyo.
Umesemaje?
Naona kama nime
Kwamba ulikuwa umestaki mwanzoni? Hamna, haina shida. Hamna shida. Asanteni jamani.
Asante na wewe pia.
Haya, na hongereni pia.